Simba wameshindaje? Ubingwa wameuchukuaje Simba?
Kama anasema hivyo maanake kuna walakani kwenye ushindi wa mnyama jana.
Kwani we mzee wa mida uliuona mchezo Simba walishinda kihalali?
Mimi nauchambua, yeah.
Na.
Unasema haichambuliki Lugano hizi?
Haichambuliki na sitaichambua na imeishia hapa, sichambui. Unachambuaje game kimbinu? Kiufundi unachambuaje? Unachambuaje mzee wa mida?
Jackie,
Hamna uchambuzi. Unaelewa vizuri? Eti ungekuwa Yanga ndio amechukua bingwa, Lugano mzee wa black and white, tungeona posti yako, labda posti nyingi nyingi zingekuwepo pale.
Kwani uliona Simba hawakushinda kihalali?
Hivi nachambuaje ule mchezo? Simba wameshindaje?
Maanake uchambuzi.
Kimbinu Simba wameshindaje?
Mzee wa black and white.
Maanake uliona mbinu jana.
Kimbinu Simba ameshindaje?
Za Steve Barker. Kwa hiyo unataka kusemaje?
Nina taarifa nyingi kuhusiana na ule mchezo. Kabla ya mchezo.
Zipi mzee wangu Lugano?
Simba ameshindaje?
Au
Pedro Gonçalves. Pedro Gonçalves ameshindwaje? Kimbinu na kiufundi.
ama Ama refa.
Yaani mimi nataka kuambia tu mamlaka.
Ama maji ya zambarau.
Mimi nataka yeah, vizuri. Kwa bien.
Tuko vizuri.
Kabisa.
Dabi tuliiona.
Kwa 100%. Yaani mpaka zile za nyongeza zile. Unajua masaa mawili, yani mechi ni masaa mawili.
Ndio.
Umeelewa? Maana ikiwa dakika 90 ni saa moja na nusu, si ndio? Sasa imepigwa masaa mawili. Si kama naelewa dakika 120.
Na dabi jana imeficha vitu vingi sana bwana. Dabi imeficha mpaka mechi ya Arsenal. Watu wengi hawakuichungulia.
Kabisa, kabisa. Utapataje huo muda? Na mechi yenyewe ilikuwa mida saa nne.
Saa nne kamili imeanza, yes.
Na wakati huo saa 4 mechi bado haijaisha.
Mbungi inapigwa huku inapigwa huku. Sisi ambao tulikuwa tunaangalia kwenye sehemu ambayo na TV nyingi ndio tulikuwa tuna enjoy. Baada ya dakika 90 kumalizika, Young Africans akafa kifo cha mende mbele ya mnyama Simba bao 1 dakika za jioni, extra time ya pili ndio ambayo Simba imewapa ubingwa. Kocha wa timu ya Simba Sports Club Steve Barker anazungumza baada ya kugawa dozi hiyo mbele ya wananchi Young Africans, huku akiwapa pongezi wachezaji wake kwa kujituma vizuri na kupambana na kuvunja mwiko ambao walikuwa wanatamani kuvunja kwa muda mrefu dhidi ya mtani wao si Yanga wananchi.
Yeah, it was very tough.
Ilikuwa mechi ngumu sana. Kwa kweli hatukutaka sana kufikiria sana kuhusu presha yake. Haikuwa mechi rahisi hata kidogo. Nafikiri kipindi cha kwanza hatukucheza vizuri vya kutosha na wapinzani walikuwa bora zaidi. Kipindi cha pili tulibadilika na kuonyesha maboresho makubwa. Kwenye muda wa nyongeza nilihisi tulidhibiti mchezo vizuri na tulionekana kuwa hatari zaidi kuliko wao. Hii ni ushindi mkubwa kwa mashabiki, lakini pia kwa wachezaji ambao walifanya kazi kwa bidii sana. Najivunia sana juhudi zao. Uongozi wa klabu pia unafahamu umuhimu wa kushinda kombe, hivyo ni jambo kubwa sana kwetu. Kwa sasa tunataka kusherehekea ushindi huu kwa sababu ni kitu cha kipekee. Kombe ni tofauti na ligi, hivyo tunapaswa kufurahia mafanikio haya. Lakini kuanzia kesho tunarudi mazoezini kwa sababu tuna mechi nyingine kubwa sana Jumapili. Natumaini ushindi huu utatupa morali na kujiamini zaidi ili tuweze kufanya vizuri kwenye mechi ijayo.
Naam, huyo ni kocha mkuu wa klabu ya Simba Steve Barker baada ya kugawa dozi na kuondoka na ubingwa mbele ya wananchi pale visiwani Zanzibar. Amezungumza na amesikika vizuri hivi, lakini pia kwa upande wa mchezaji ambaye amepeleka balaa pale Jangwani si mwingine ni Selemani Mwalimu, naye huyu hapa amezungumza baada ya dakika 90.
Mungu kwa kutujalia tumepata point tatu na ilikuwa ni mchezo ambao tulikuwa tumekuja tumejitoa na tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia leo tumekuwa tuna bahati, bahati imeangukia upande wetu sisi. Cha kwanza mimi nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu maana yeye ndo mpangaji wa kila kitu. Na pia amenijalia katika mashindano nimekuwa na luck, nimekuwa na bahati. Kwa hiyo na pia inaniongezea chachu ya upambanaji. Bado tuna safari ndefu na tuna malengo mengine ambayo malengo haya tumeyatimiza, bado tuna malengo mengine kama mawili kwa kurudi, tukirudi katika ligi tunapambania ubingwa na pia tunapambania ubingwa katika FA. Zanzibar niko nyumbani na pia ukiangalia pia nilikokuwa hapa nachezea KVZ na pia naamini KVZ bado Dua ni nyingi kwangu, maana ninapozidi kufanya vizuri pia nazidi kuwatangaza wao. Kwa hiyo nipende pia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa haya yote.
Huyo ni mchezaji wa Simba Sports Club Selemani Mwalimu ambaye amefunga bao pekee la dhahabu katika mchezo huo. Lakini pia kwa upande wa mtu wa Young Africans si mwingine ni Mzee Msumi, ambaye mara nyingi ukienda pale maskani ya Young Africans Jangwani utamkuta nje pale ameketi. Jana amekuwa mbogo kwelikweli baada ya watu wengine wa Young Africans kula nyoya siku ya jana baada ya kipigo hiko ambacho amekipokea kutoka kwa mnyama Simba. Mzee Msumi yeye anazungumza, anasema kwamba mechi bado nyingine ipo na wanaamini kwamba watapata ushindi katika mchezo huo. Huu mchezo umemalizika na bingwa amestahili kuwa Simba. Wao wanajikongoja kwa ajili ya mchezo wa siku ya Jumapili.
Sio kwamba nimeumia, haya ni matokeo ya mchezo. Maongezi pole kama vile nilipata ajali, lakini haya ni matokeo ya mchezo. Kuna mambo matatu. Kuna kushinda, kuna kudraw, kuna kufungwa. Tumefungwa, sisi tunakubali. Tumekubali tumefungwa. Cha kuzidi hakuna, mpira umeona. Leo katika siku mzima mpira mbovu hakuna kama leo. Tofauti mechi Yanga tena Azam. Si Yanga hawakucheza vizuri wala Simba hawakucheza vizuri. Mradi kile mechi imekwisha, mshindi kapatikana. Basi kawaida, kwa sababu gani? Ni kwamba huu ni mchezo. Alafu hizi ni sherehe. Sawa. Hii sio ligi. Na maana ligi bado inaendelea. Sawa. Tumepoteza kikombe cha sherehe, tunaenda kutetea kombe chetu cha ubingwa. Kwa hiyo kikubwa wana Yanga tushikamane na tufike kwa wingi siku ya mchezo, tushangilie timu yetu. Yaani leo kiwango kubwa kwamba Simba walikuwa wengi katika uwanja. Mashabiki wa Simba wamejitokeza kusupport timu yao, wamepata furaha. Wana haki ya kufurahi. Kwa sababu hata sisi tungeshinda hivi tungefurahi. Kwa hiyo niwatakie kila la heri. Tutakutana tena kwenye ligi. Unajua kila apotea ajionea na akili, lakini hana uhakika. Sasa mimi nikiona kwamba huyo kweli ana
Mzee Msumi mmemsikiliza ndugu zangu.
Mzee Msumi bwana huyu.
Vipigo hivi vinachanganya watu.
Mzee Msumi alishakuwa mwenyekiti wa matawi.
Anakwambia Unanipa pole kwani nimepata ajali.
taifa. Kwa Yanga.
Tunaanzia wapi jamani? Mechi mmeionaje? Lugano. Manake wewe Lugano umekuwa kama mbogo sasa hivi. Ushikiki. Ukamatiki mzee Black and White. Tuna jambo gani kwenye dabi? Mbona kama kinyonga afu kama Yanga Afrika hizi hawajanungunika jana. Wamefurahia.
Mzee wa mida, jana nimeposti sawa. Mashabiki wa Simba wamenijia juu kwenye posti yangu.
Mzee wangu.
Ya, wamenijia juu.
Shida ni nini bana?
Nimeandika kidogo kidogo.
Basi wameshinda.
Sasa wanasema nimeposti kidogo, alafu sasa wenyewe nasema ungekuwa ni mashabiki wa Yanga, yani Yanga ndio ungekuwa ameshinda, ningeandika ukubwa. Eti nimeandika kidogo. Sio naelewa vizuri? Eti ungekuwa Yanga ndio amechukua bingwa, Lugano mzee wa Black and White, tungeona posti yako labda posti nyingi nyingi zingekuwepo pale.
Kwani uliona Simba hawakushinda kihalali?
Hivi nachambuaje ule mchezo? Simba wameshindaje?
Maana yake uchambuzi.
Kimbinu Simba wameshindaje?
Mzee wa Black
Maana yake uliona mbinu jana.
Kimbinu Simba ameshindaje?
Za Steve Barker. Kwa hiyo unataka kusemaje?
Nina taarifa nyingi kuhusiana na ule mchezo. Kabla ya mchezo.
Zipi mzee wangu Lugano?
Simba ameshindaje?
Au
Pedro Gonçalves. Pedro Gonçalves ameshindwaje? Kimbinu na kiufundi.
Ama refa.
Yaani mimi nataka kuiambia tu mamlaka.
Ama maji ya zambarau.
Mimi nataka kuiambia tu mamlaka iangalie ama mazingira hayako sawa.
Mamlaka gani?
Mamlaka gani sasa pale?
Sasa ndio ndio tutajua sasa. Ila mimi nitachambuaje mfano? Mchezo, yani nachambuaje kimbinu, nachambuaje mimi? Mzee wa Black and White nachambuaje?
Hujaona mbinu jana.
Mzee wa Mida anachambuaje? Eti Mlanjiza anachambuaje? Jackson Mwewe mimi nachambuaje? Kimbinu Simba wameshindaje? Lile kombe wamelibebaje? Kimbinu. Mzee wa Black and White mimi nachambuaje?
Kwa nataka kusema kuna watu wamenyunyiza. Nyunyizo ilikuwa mingi jana.
Nachambuaje mimi, nachambuaje? Pale mimi nachambuaje? Yaani ubingwa unachukuliwa hivi hivi. Nachambuaje mimi?
Hadi juisi za zabibu mkame
Una shaka. Una shaka na ubingwa wa
hivi kuna cha kuchambua pale? Kuna cha kuchambua?
Wapi una shaka napo mzee wa Black and White?
Mamlaka, naombeni mamlaka mlifuatilie hili. Haiwezi kuwa sahihi.
Tunaenda kuharibu mpira wetu na tutaenda kuvuruga mambo mengi ya utaratibu unaostahili kuwa.
Sasa tunaharibu mpira kivipi Lugano? Mbona Bunge iko live hapo tunaona.
Mamlaka Nachambuaje mzee wa mida mimi nachambuaje? Kimbinu nachambuaje mchezo wa jana nachambuaje?
Tunaona ule winga wa Young Africans anamkumba Chama kwenye box, unasema uchambui Lugano.
Pedro Gonçalves kafungwaje?
Una shaka mzee wangu.
Huyu hayuko sawa. Jaki, vipi mchezo umeonaje? Huyu amesema ana cha kuchambua. Maana anatetea mamlaka. Sijui mamlaka zipi? Asemi, maana azungumzi mamlaka gani?
Simba wameshindaje? Ubingwa wameuchukuaje Simba?
Kama anasema hivyo maana kuna walakani kwenye ushindi wa mnyama jana.
Kwani we mzee wa mida uliuona mchezo Simba walishinda kihalali?
Mimi nauchambua, yeah.
Na.
Sisi nimesema hapa. Edmund John anamkumba Clatous Chama kwenye box. Chama anampakua hivi, anamkumba mguu wa kushoto, anafunika tuta ule Mkenya. Unasema haichambuliki Lugano hizi?
Haichambuliki na sitaichambua na imeishia hapa, sichambui. Unachambuaje game kimbinu? Kiufundi unachambuaje? Unachambuaje mzee wa mida?
Jaki, tupe tathmini yako Jaki.
Hamna uchambuzi hapa.
Mchezo umeonaje? Lugano kashaingia ubaridi huyu.
Mchezo ulikuwa mzuri hasa kuanzia kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza kilikuwa kiko tight sana. Walikuwa wanakumbana kumbana sana, rough, fouls zilikuwa nyingi mno. Then mpaka dakika 20 tayari zilikuwa zimekwisha chezwa almost foul kama 15 14 hivi. Ambazo zilikuwa ziko ngumu sana, yani zile fouls ambazo ni very tight. Simba Sports Club walijipanga kwa ajili ya kwenda kuvunja ule uteja ambao umekuwa ukizungumzwa mara nyingi.
Ndio.
Michezo 7 umepoteza michezo 6, sare 1, kidogo ilikuwa ni mchezo ambao una pressure hasa kwa upande wa Simba. Kwa hiyo walijipanga, na kwa sababu ya mchezo wa ligi kuu nadhani kuna namna kipindi cha kwanza kilikuwa kimepoa sana. Fouls nyingi mno. Nadhani bila ya kuwa na mwamuzi mwenye busara kubwa, inawezekana jana pia zingetembea kadi nyekundu kipindi cha kwanza mapema sana.
Busara ni au uoga Jaki?
Hapana. Michezo ya dabi mimi huwa napenda kuzungumzia dabi kama ni vita. Mpaka inaitwa dabi means hapa zinakutana timu mbili ambazo ziko very very tight. Sasa zikikutana hizi timu ni lazima kuwe na tensity ya hali ya juu sana. Kupata mwamuzi ambaye ana uwezo wa kuhandle ile pressure ya dabi akaweza kuminya kutoa kadi za mara kwa mara imepelekea huu mchezo kuendelea kuwa mzuri zaidi mpaka dakika ya 90, kwa sababu zingetoka mapema ina maana kuna watu asubuhi tu. Yaani mtu kama Kagoma, mtu kama Edmund, kama Kiungo, Damaro, yes.
Loemba, Damaro.
Bora Loemba huko kipindi cha pili alivyoingia. Yeye hapa katikati hapa mwanzoni hapa tayari kuna watu wawili walikuwa wanaondoka kwenye mchezo kulingana na aina ya fouls ambazo walikuwa wanazicheza. Kwa hiyo binafsi mwamuzi alijitahidi kuhandle ile pressure na kuwatuliza tu wachezaji kwa namna ambavyo yeye alikuwa anahisi ni sahihi kufanya na akafanya dabi iendelee kupendeza kwa sababu mpaka kipindi cha kwanza kinamalizika kwa namna ambavyo fouls zilikuwa zinachezwa, the way ambavyo kimsingi kipindi cha kwanza kukuwa na mbinu yoyote ya maana ambayo ilikuwa inafanyika zaidi ya kuwa na pressure kubwa na matumizi makubwa ya nguvu.
Matumizi mengi.
Lakini nadhani mara baada ya kupumzika waliporudi kuna namna ambavyo tuliona mchezo umebadilika sasa. Young Africans walimiliki mpira almost dakika 5 hivi, wakawa na pressurize Simba, baadaye mchezo kageuka, Simba wakarudi wakaanza kui pressurize pia Young Africans.
Yeah.
Nadhani pia Simba wali drop game kidogo mara baada ya mchezaji wao kuumia, Oura alivyoingia Selemani Mwalimu, Mpanzu akasogea pembeni. Kuna namna kama kimbinu tayari Steve Barker alikuwa amepata athari kwenye kikosi chake kulingana na sabu ya lazima ambayo ilimlazimu aifanye.
Ndio.
So game ilikuwa nzuri na hasa kuanzia dakika 40 na I mean 45 kipindi cha pili mpaka dakika 90 zinamalizika, tumeona namna ambavyo walimu wao walikuwa wametengeneza timu zao kwa ajili ya kukutana kwenye mchezo huu. Lakini pia kocha wa Young Africans mpaka akimaliza huu msimu kabisa na muumaliza, yani umeisha mpaka mwisho.
Basi amshukuru sana Mungu. Nadhani amekuwa na shida ya kuishiwa na mbinu ama mipango ya kimchezo. Michezo mingi sana unaona kuna sehemu akiminywa kwenye maeneo ya midfield, wing zake zikiminywa, namzungumzia Pacome, Maxi Mpia Nzengeli, kuna namna unaiona Young Africans inapooza kabisa. Kipindi cha pili dakika kama 80, 78 kwenda 80 hivi walimuonyesha kocha wa Young Africans akiwa amezungukwa na benchi lake la ufundi wanajadili. Ukiangalia tu taswira ya uso yake unaona kabisa yani amefikia hatua ambayo hana kitu kingine cha kufanya. Yani alikuwa anatia huruma kabisa, yani unaona akisikitika, anazungumza kwa anasikitika kwamba tayari unaona amefikia mwisho. Kipindi ambacho Steve Barker ndo alikuwa amesimama kumuita kocha wake msaidizi waweze kufanya sabu za mwisho ambazo walizifanya na kwenda kuifanya Simba Sports Club iendelee kuimarika kwenye eneo la ushambuliaji. Akimaliza huu msimu akiwa bado kocha wa Young Africans, basi anatakiwa amshukuru sana Mungu, lakini naona kabisa hizi wiki mbili haziko salama kwake. Hizi wiki mbili hizi haziko salama kwake kabisa, kwa sababu ya the way ambavyo Young Africans inacheza kimipango, kimbinu, the way ambavyo inakuwa ina hustle pale ambapo baadhi ya wachezaji wao bora kushikiliwa ama kuzuiliwa. Dakika 30 za mwisho niliona pia vikosi vyote viwili, kwa maana wachezaji wote walikuwa tayari wamekwisha choka mno. Sikuona radha kubwa sana ya soka ambayo ilikuwa inatumika ama mipango mingi sana ambayo ilikuwa inatumika kwenye dakika 30 za mwisho ambazo zilikuwa zimeongezwa. Ila nilijua tu kuna mmoja hapa akiteleza tu basi game itakuwa imeishia hapa. Nadhani hata ukipita kwenye zile status ambazo nilikuwa naweka niliona yani dakika 5 tu zilivyoanza nikapost nikasema hapa yote atakayeguswa tu shughuli itakuwa imeishia hapa, kwa sababu ya mazingira ya kimchezo ambayo yalikuwepo. Wachezaji walikuwa wamecheza kwenye intensity kubwa kipindi cha kwanza, kwa hiyo kidogo kipindi cha pili wakaja wakaseto, lakini tayari wameshatumia nguvu kubwa sana ndani ya zile dakika 90. Kwa hiyo 30 zilikuwa ni dakika ambazo yoyote anayeteleza akiteleza ameteleza, basi shughuli imeishia hapo. Kwa hiyo binafsi game ilikuwa nzuri kipindi cha pili tu, dakika 45 zile za kipindi cha pili, kwa sababu ndo niliona walimu wote waki insist wakiendelea kwa insist wachezaji wao waweze kucheza kwenye mipango ambayo wamepanga. Hata ukimsikiliza Clatous Chota Chama mara baada ya mchezo kumalizika amezungumza kipindi cha kwanza, hata yeye aliona kwamba timu yao haikuwa imefuata mipango ambayo mwalimu ameitoa. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo kama mchezaji senior kama Clatous Chota Chama anakuja kuzungumza hiyo kauli, means kuna vitu vingi ambavyo havikufanyika kwenye kipindi cha kwanza cha mchezo huu. Lakini kipindi cha pili they performed well timu zote mbili, na aliyeshinda ameshinda kulingana na kile ambacho kimetokea na ubora wao. Kuwa na mchezaji kama Chama eneo lile la kwenye box, kile ambacho amekifanya ni ukubwa wa mchezaji ndio umeenda kuifanya Simba jana imeenda kuibuka na ushindi kulingana na the way ambavyo Clatous Chota Chama ametengeneza lile tukio. Alimuona Edmund John anakuja akachukua mpira akaupitisha nyuma yake kwa kutumia mguu wake wa kulia, akauacha mguu wa kushoto ukiwa ume relax, amesimama kwa kutumia mguu mmoja ule baada ya kuupitisha ule mpira kwa nyuma. Kwa hiyo Edmund John kwa papala ambazo amefika nazo moja kwa moja alienda kutengeneza mgusano wa miguu yake pamoja na mguu wa Clatous Chota Chama. Bahati nzuri mwamuzi alikuwa karibu pia, ilikuwa ni clear kwake kuona lile tukio. Though kulikuwa na pressure kubwa pia kwenye wakati wa kwenda kupiga ile penalty. Chama mara baada ya yani bado Chama amecheza kama senior player kwenye kikosi, alipunguza pressure wachezaji wote ambao walikuwa wanataka kupiga pia ile penalty.
Nilimuona mpaka Toure alikuwa anataka maji.
Yes. Alichukua ule mpira akaukumbatia, akawatuliza wachezaji wote kwanza, then baadaye akampa captain wake Kapombe.
Sema leo nataka kumfunga Diarra.
Kapombe akaenda kumkabidhi Selemani Mwalimu. Nilikuwa bandani ile wakati Chama ameshikilia mpira, no one alikuwa na pressure yoyote. Lakini mara baada ya Kapombe kumkabidhi Selemani Mwalimu mpira, banda zima banda lilikuwa limepoa kabisa, yani limepoa kabisa kwamba wanasubiri tu ile penalty ipigwe then mambo mengine yaendelee.
Watu hawamwamini Sele. Sele haaminiki.
Kwa hiyo binafsi Ulikuwa mchezo bora, lakini kwa kipindi kimoja tu, dakika 45 za kipindi cha pili, to me was very perfect.
Sawa, Jackson akisema hivyo. Bana Mlanjize, mimi nilivyokuwa naona line up zile za vikosi vyote viwili, nikaona cha mnyama full mkoko, Young Africans squad yake ile ile, nikasema hey, hizi mbinu zitakuwaje? Kwa upande wako wewe umeutazama mchezo kipindi cha kwanza, Jack anasema kuona ufundi wa namna yeyote ile, maanake nguvu ndio zilikuwa zinatumika hapo. Kwa upande wako wewe umeonaje mchezo wa jana wa dabi ya Kariakoo?
Yanga, amini coach Steven Barker amficha coach Pedro Gonçalves kimbinu.
Gonçalves
Mara nyingi huwa nazungumza hapa mzee wa mida. Mi napenda pia mchezo wa chess. Mchezo wa chess bwana ni mchezo ambao unatumia akili sana.
Akili nyingi sana.
Sasa jana ndiyo game ilichezwa vile tactical. Walibishana kimbinu. Kwa nini?
Ndio.
Uliona ile video ambayo ilitrend mzee wa mida wakati coach Steven Barker alienda kuangalia game ya Yanga dhidi ya Azam FC.
Yeah.
Then ukaona video jopo la benchi la ufundi la Young Africans walienda kuitazama mechi ya Simba dhidi ya Mlandege.
Na Mlandege. Yeah.
Pale sio bure, yani hiyo ndo game ambayo ilianza kufia pale, si
Pale.
Ndio.
ndio? Sasa unajua Jumatatu nilizungumza hapa, nilisema huu ni mchezo wa makocha na kocha mzuri, amini kocha ambaye atacheza mchezo wake vizuri kimbinu ndiye ambaye anaenda kufanyaje kushinda hii game.
Yeah. Kufanikiwa, yes.
Na mimi to me kwangu man of the match ni Steven Barker, namna ambavyo aliapproach game yake.
Barker. Mchezo.
Yes. Pedro Gonçalves aliingia na mindset ya Simba walivyoingia kipindi cha kwanza kwenye mchezo wa kwanza kama unakumbuka.
Yeah.
Simba waliingia kwenye game ya kwanza tarehe 1 mwezi wa 3 na intensity kubwa sana. Sasa Young Africans wakakopi ile intensity ambayo waliingia nayo Simba kipindi dakika za kwanza, ndio ambayo wakaipaste kwenye mchezo wa jana dakika 15 za kwanza.
Yeah. Za kwanza, yes.
Unaona kabisa pressure dakika 5 mpaka 10 pressure ilikuwa kwa Simba. Sawa sawa.
Yeah.
Ukiangalia faulo nyingi zilichezwa upande wa nini?
Wa Simba.
Wa Simba. Lakini kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda ndivyo ambavyo gemu ilikuwa inabadilika taratibu na momentum zikaanza kubadilika kutoka kwenye pressure kuwa kwa Simba zikaanza kurudi kwa Yanga.
Kwenda kwa Young Africans. Young Africans.
Nini ambacho Pedro Gonçalves, I mean, Steven Barker aliwini? Kwanza aliwini tunaita central corridor progression. Yanga ni wabaya sana kwenye kufanya recovery za haraka na quick transition kwenye maeneo ya kati kati, hasa kwenye mchezo ule wa Azam FC.
Yes.
Magoli yote ya Yanga yalianzia pale eneo la katikati kwenye quick transition, yani timu ina counter press once inavyochukua mpira ina fanya recovery kwa haraka, transition ya haraka, then bam, wanakufunga.
Katikati.
Ndicho ambacho Steven Barker jana alikicontrol.
Ndio.
Ukiangalia jana namna ambavyo Alassane Kante alicheza eneo la katikati na Yusufu Kagoma, walikuwa na mamlaka eneo la katikati.
Kagoma.
Yes, kwa mara ya kwanza nilienjoy kumuona Alassane Kante amegundua ile potential ya mwili wake, ile umbo lile.
Yes.
Amenikumbusha viungo kama kina Yaya Toure, kina Musa Sissoko eneo la katikati, namna ambavyo anaweza akatumia umbo lake kuweza kutuliza pressure ya mchezo na kufanya zile press resistance.
Yes. Mchezo.
Wote game alicheza jana kwenye eneo la katikati.
Medical.
Kwa hiyo akawalazimisha sasa Yanga wacheze maeneo ya pembeni. Kitu ambacho pembeni kukawa hakuna effect kwa sababu pembeni Pacome Kapombe alimnywa.
Yes.
Yani kwa jana Pacome hakufanya kitu chochote kwa sababu katikati mbinu ya kwanza ikisha shindwa, manake kocha amekulazimisha utumie plan B ambayo ni pembeni. Sasa pembeni huku Pia milango pia nayo ilishafanyaje?
Ishafungwa.
Ishafungwa. Pacome akawa akafichwa pamoja na Allan Okello alikuwa anaongezeka kwenye eneo hilo na nani na Chadrack Boka. Niliona moment moja tu ya upande wa kulia ambako ni kushoto kwa Chadrack Boka. Alifanya successive dribble na kufanya ball carrier kutoka eneo la pembeni kuingia eneo la katikati. Mwisho wa siku haikuleta madhara ile ya Chadrack Boka. Kulia pia alifanya hivyo hivyo baada ya kuona mambo yameshindikana.
Ndiyo.
Yao Kouassi alidribble kutoka pembeni akaingia katikati akaja mpaka upande wa kushoto huku kwenye half space. Ikashindikana. Nini maana yake? Maana yake kila mlango Steven Barker alikuwa ameufunga. Tunazungumzia kwenye kurecover kwenye maeneo kwa haraka zaidi. Lakini eneo la pili wapi ambapo pia Steven Barker alimweni coach Pedro Gonçalves kwenye turnover. Tunazungumzia mara baada ya kupoteza mpira unafanya nini kurudisha mpira wako kwenye himaya yako ama kutengeneza structure ya kiulinzi kwenye eneo lako, kwa sababu Yanga ndo maeneo ambayo wanakuua hapa. Angalia moment moja mara baada ya Simba kupoteza mpira, Yanga walijaribu kufanya quick transition ya haraka. Nenda kaangalie sekunde zisizozidi 10, mistari miwili ya Simba ikachorwa kwenye naita compact block, shambulio likafa pale. Manake tayari hakuna athari kwenye timu yako. Hapo ndo sehemu ambayo unaona sio tu mpira unachezwa, ni mchezo wa chesi unafanyaje?
Unachezwa.
Unachezwa ndani ya mpira wa miguu kimbinu. Unaona kabisa makocha namna ambavyo walikuwa wanabishana.
Wanabishana.
Eneo la tatu ambalo binafsi pia nililitizama ni kwenye mabadiliko ambapo Steven Barker pia alimficha kocha Pedro Gonçalves. Wakati game ina intensity ya hali ya juu, wachezaji wanakimbia sana, yeye alichokifanya akamnyanyua Neo Maema, mimi namuita Mr Simplicity, akaja kurahisisha game. Mechi kaanza upya kwenye akili na miguu ya Neo Maema. Mpira ukatulia pale, si ndio? Kuna muda tena akatoa viungo wote wenye kaliba ya ukabaji, akabaki na Neo Maema huyu huyu, akadrop chini kama deep line playmaker. Hapo sasa ndo utakuja unaweza ukakubaliana na mimi au kuto kukubaliana na mimi kwamba Steven Barker alimficha kocha Pedro Gonçalves.
Mnyizo, umeona upande wa Steve Barker tu.
Kimbinu.
Kocha Pedro hujaona mbinu zake zozote maana Simba naye hakupata bao.
Nazungumzia Yes, alipata bao, hakupata bao vipi?
Ndani ya dakika 90 hakupata bao Simba. Maanake mbinu za Pedro kuziona.
Mchezo ulikuwa dakika 100 mchezo ulikuwa dakika 120, si ndio? Nasema namna ambavyo Steven Barker alimficha Pedro kwa upande wa kocha Pedro Gonçalves, nilipenda reaction yake, nimezungumzia mwanzo.
Kwa upande wa kocha Pedro, ukuona mbinu ya aina yoyote?
Kwa sababu ya intensity ya game ya kwanza ya machi moja ya Simba kuanza nayo, yeye ndo alireact nayo.
Nayo.
Lakini namna ambavyo Simba walikuwa wana react ni tofauti ya kile ambacho kilikuwa kichwani mwa Pedro Gonçalves.
Mwa Pedro.
Nini ambacho nilikipenda kwa kocha Pedro Gonçalves? Namna ambavyo alikuwa anafanya ile tunazungumzia mabadiliko ama rotation kwenye kikosi chake ndani ya uwanja, hasa kwenye eneo la katikati. Maxi Mpia Nzengeli, japo nazungumza kwamba ule mpango kazi ulifanyaje?
Ulifeli.
Ulifeli. Ndio.
Walifika lakini
Na walifika na kupa ni kwa sababu ya IQ ya mchezaji mmoja mmoja. Mimi kwangu jana pamoja na kupoteza game Yanga, nampongeza Allan Okello.
Okello, yeah.
anasumbua sana ule upande.
Cheza mchezo wa akili sana. Ukiangalia mzee wa mida, pasi anazopiga Allan Okello unaweza kuona ni rahisi sana, lakini ni pasi ngumu.
Ndio.
Kwanza namna ambavyo anajiposition kwenye eneo lake. Na ukiangalia pasi ambazo anazicheza unaona kabisa ni kweli yule jamaa amezaliwa kucheza kwenye eneo la namba 10. Tunazungumzia a creative
Ndio.
Playmaker, unaweza ukazungumza hivyo. Nilifurahi na nilienjoy runs ambazo walikuwa wanafanya Chadrack Boka pamoja na nani na Yao Kouassi. Huwezi kuacha kusifu hiyo, lakini all in all game jana ilimezwa na Steven Barker.
Bada sawa.